Unatoka mbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na umekutana na nyuso ambayo ya kwamba alhamdulillah inang'ara, imelelewa na dini. Kwa hivyo nadhani mumefaidika na muogope Allah kwa yale ambayo mlioambiwa. Usiangalie ni nani huyu ambaye anafanya mahaya mambo ambayo unaliona ukajiona wewe ni mnyonge, wewe pia eti uvunje mfupa angali wewe mdogo. Hiyo utavunja saa hizi, utakosa la kutumia ndugu yangu. Vile Sheikh amesema utasaidiwa na utalia.
Ikiwa mtu ule Muislamu anaswali na anasaidia wasiojiweza na anafanya zinaa na anakuja anaomba msamaha, anaweza samehewa?
Umeelewa swali?
Nimeelewa vizuri sana.
Umeelewa vizuri?
Naam, zinaa iko na tauba katika Suratul Furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema wala yaznun, na wala hawazini, waman yafalu dhalik, atakayafanya hayo ikiwemo zinaa, yalqa athama yudhaafu lahu aladhaba yauma alqiyama wa yakhludu fihi muhanna. Kisha akasema illa, akafanya istithna, isipokuwa katika waliofanya hayo makosa ikiwemo zinaa, illa man taba, isipokuwa aliyetubia, wa amana, akaamini, wa amila amalan saliha, akafanya matendo mazuri, akaachana na ile zinaa, sasa akafanya matendo mazuri yasiyokuwa ya zinaa, faulaika yubaddilu llahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Hao Mwenyezi Mungu atabadilisha yale mabaya yatakuwa ni mazuri, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu.
Zini wakamaliza mwishowe wakaoana, wanapata dhambi?
Aya, watu wame swali mzuri, swali ni mzuri. Na hii swali wacha niwaambie, hii swali ni mzuri ambaye ameuliza, na watu wengi hii kitu imewashinda. Swali shekhe ni hivi ya kwamba waliozini, je, kwanza wanaweza kuoana? Watu hawa walikuwa wakitembeleana, je, hawa watu mwishowe wanaweza kuoana?
Naam, watu hawa wanaweza kuoana katika kauli ya Allah pale aliposema wala yankihu zani ila zani mithluhu, asioane mzinifu isipokuwa na huyo mzinifu mwenzake. Sasa kinachowachekesha ni ngoja ndo tunaenda, ngoja ndo tunaenda, ngoja ndo tunaenda. Lakini kule kuoana, ile hadi wakati imepita ya hawa wazinifu, huwa kwanza wanapigwa bakora. Wakishapigwa fimbo 100, kuna taghribu am, kuna kule kutenganishwa, utolewe hapa Bujwanga uletwe kama kule kwetu, hujui mtu yeyote, ukae kule. Sababu ya kukaa kule ni kufanya ile toba ambayo tumesema, na huyu mvulana pia apelekwe sehemu nyingine. Wakishafanya toba, sasa wanaweza kufanya kitendo kizuri ambacho ni cha kufungishwa nikahi. Sijui kama imeeleweka. Wanapigwa bakora, wanahamishwa, lakini sasa hatuko katika ulimwengu huo. Hatuko katika ulimwengu ambao mzinifu akipatwa anapigwa bakora 100. Sasa hii itakuwaje? Kitu cha muhimu ni kwamba tunapokuwa katika nchi kama hizi, nchi ambazo hazisimamishi sheria ya dini, tujaribu sana kujizuia na maovu, tujaribu sana kujizuia na maovu, kwa sababu mimi nimeona mara nyingi, hata sio tu wale wazinifu ambao wamezini katika ujana, hata tu kuna wanaume, hata kuna baadhi tu ya wazazi wetu waliotuzaa, mama na baba wanaishi, lakini hakuna ndoa pale katikati, iko tu watu wanaishi tu. Kwa hivyo sisi tunaoinuka hapo tuchukue jambo ambalo ni la tahadhari. Hawa watu wanaweza kuozeshwa baada ya kufanya toba. Imeeleweka? Baada ya toba inakubalika kuoana.
Masha Allah, sio ile ya kwamba Tayari wewe ushajua huyo mtu ushatia, alafu unatafuta njia yoyote ili aibu isikue, eti unataka kuoa, eti wasijue, eti wameoana, baada ya muda wamezaa, kumbe huyo mtoto kaingia kabla hata ya hii nikah. Unaona vile uchanja inafanyika hapo katikati, hiyo msifanye hiyo. Huwezi kufanywa ndoa wakati mtu ako na mimba, hiyo nikaha hakuna. Haya, jazakallahu khairan shekhana. Unajua maswala tukifungua ndio vitu zinaanza kukuja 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 kukuja, unasema kumbe hata maswali ndio inafaa kuliko hata mawaidha. Tuachie hapo. Shukran shekh wangu, jazakallahu khair. Namkaribisha wakati huu, awamu huu au awamu hii au awamu hii ni gani hiyo? Kiswahili mwalimu ni wa Kizungu ndio yuko hapo. Sasa sitaki kuongea mengi, namkaribisha daktari atuambie afya, ingawa shekhe wetu ametueleza afya, pia ameongeza madhara ya zinaa inaharibu afya. Pia daktari pia tunataka atueleze ni yapi afya ambayo ametuletea, na nimembea dakika 30 kwa ajili ya muda pia, insha Allahu taala. Karibu bwana daktari, Mungu akuwezeshe mwenye kuzungumza kwa njia ya hikma.
Nakubali kutumia lugha ya Kiingereza.
Mnaelewa Kizungu? Mnaelewa Kizungu? Nitauliza swali moja kwa Kizungu kama mtashindwa.
Uliza,
Uliza. Nashukuru baba yangu alinipeleka shule private, not government. Kwa hivyo nashukuru Allah. Niulize swali. Mwalimu akisema mwalimu wetu nikaelezwa. Daktari, watoto wetu ni wasomi, watu wanajua Kizungu hapo, lakini chungana na mwalimu wa English wa Sigomere Secondary School yuko hapo. Kwa hivyo chungana na yeye pia. Karibu.
Waandalizi wa hii forum ya leo, Zamyl TV na wahusika wote ambao wamekuja kuhudhuria na kupata masomo. Salamu alaikum. Mimi nashukuru sana kwa kunipea hii fursa kukuja kupea our youths, au vijana wetu mafunzo, si ni ukweli? Na hata mimi mwenyewe pia nimejifunza vitu mingi sana. Nimeambiwa kwamba kijana kama huyu akiwa na list ya wasichana kwa nyumba kwa Simba, hiyo ni zinaa, si ndio? Babaka akifikiria yeye ni jogoo, hiyo ni zinaa, si ndio? Na zinaa huwa inanukuliwa chini na ni dhambi, na mtu atawajibika siku za mwisho, si ndio? So let me just start. The first thing nilikuwa nataka kuemphasize is that remember your body, mind, soul are trust from Allah, si ndio? Caring for them is part of worship, si ni ukweli? Mnajua hiyo? Sawa sawa. So my session itakuwa very interactive na ni mambo ya health. Mimi ni daktari hapa Sio Port Sub County Hospital na nimefurahia sana kama walimu wetu wa dini kina Sheikh, kina Imam na watu wengine wanashirikiana pamoja kuwapea mafunzo. Nyinyi mnachungwa na mnapendwa sana, kwa sababu saa hizi vijana wameachiliwa tu na wanafanya vitu ambayo itadhuru maisha yao mbele na itaharibu uhusiano yao na Allah, si ni ukweli? So maybe swali langu la kwanza ningependa tu mtu mmoja tuambie health ni nini. Mtu mmoja inue mkono tuambie health ni nini. What's health eh? Mtu tuambie.
Kwa majina naitwa Isa Leo Tinga. Health ni mtu kuwa na afya nzuri, hagonjeki gonjeki kila mara, mwili yake haina vitu vitu kwa mwili. Hiyo ndio kitu inaitwa health. Yes.
Asante sana, ametueleza, si ndio? Kulingana na uwezo na kuelewa yake, si ni ukweli? So kwa ufupi health inaitwa a state of complete physical, mwili wako eh. Mental ni mambo ya kiakili and social. Social ni vile tunatangamana na wenzetu, si ndio? Wazazi, wazee, imam, shehe, si ni ukweli?
Alafu spiritual ni mambo yetu ya dini, sawa sawa. So inatakana ukuwe na ujumla ama ukuwe complete eh? Na sio tu kukosa ugonjwa. Unaweza kuwa hauna malaria, hauna typhoid, hauna ile ugonjwa yenye saa zile shehe alikuwa anasema kwamba unakaa kama rafka, si ndio? Lakini akili yako haiko vizuri, si ndio? Heshima yako kwa wazee sio mzuri, ama kwa wazazi, ama mkipewa mafunzo haufuati na hautilii mkazo, sawa sawa. So inatakana ukuwe all round. Mambo ya dini unaweka kipaumbele mbele, si ndio? Kama ni wakati wa kufunga unafunga, kama ni Koran unasoma, si ndio? Kama ni kukuja kwa mafunzo unahudhuria. Alafu tena physically nitakana ukuwe na afya na pia socially vile tunatangamana. So hiyo ndio health eh? Sawa sawa. Complete physical, mental and social well-being are not merely the absence of disease or infirmity. So tukiangalia kwamba afya yako ndio ikuwe mzuri, tunaangalia the physical health kwanza, sawa sawa. So hii ndio inafaa ufanye physical health, kufanya kwamba mwili yako ikuwe mzuri, si ndio? Na kuna vitu kidogo nitanukuu hapa ambayo maybe iko na mambo ya dini, kama maybe nitakuwa nimekosea, shehe atanikumbushia, sawa sawa. Wanasema kwamba physical health it's an amana, amana, si ndio? Amana inamaanisha nini? Excuse, huyo umepotea, wewe ndio nataka ujibu. Amana inamaanisha trust eh? Si ni ukweli? Ama interest, si ndio? So physical health inafaa ufanye nini ndio achieve physical health? Inafaa ufanye dakika 60 ama zaidi kwa siku ya kutembea, kucheza na mchezo ile ambayo ina ustaarabu, maybe mpira, maybe volleyball, sio mchezo kucheza mziki ya Mbosso, si ndio? Si tumeambiwa hiyo ni haram, si ndio? Na ni zinaa, si ni ukweli? So nikisema kucheza, inaweza kuwa mnacheza mpira uwanjani, mnaruka kamba, ama unaendesha baiskeli, ama unasaidia nyumbani. Physical activity inasaidia your health, eh? Your physical health. And then kitu ya pili, kwa umri ndio mwili yako iweze kukua na afya mzuri, inafaa ulale 8 to 10 hours eh? 8 to 10 hours. Sawa sawa. Usione TV mpaka saa 7 usiku ndio ulale. Sawa sawa. Usiende matanga dance. Hiyo si tunasema hiyo ni zinaa na ni haram, si ndio? Unakuja nyumbani saa 8 ya usiku unalala 2 hours eh? Mchana unaamka umechoka kweli kweli. So 8 to 10 hours eh? Hiyo inasaidia nini? Inasaidia inafanya mood yako inakuwa mzuri, haukui na hasira, kuelewa yako hata ukifundishwa inakuwa mzuri. And then pia inafanya bado mnaendelea kukua, si ndio? Si watu wao wanaendelea kukua, nyinyi umri yenu bado mnakuwa. Alafu tena shuleni akili ile wakati unalala akili ina reformat eh, inajitengeneza. So ukiamka kama uko fresh, ukipata mafunzo unasoma vizuri vizuri, sawa sawa. Aya, ndiposa tena ukuwe na physical health eh, inafaa una avoid harmful substances, sawa sawa. Tunasikiza vizuri? Kuna maswali? Harmful substances ni kama tobacco. Nani anatumia hapa tobacco eh? Ainue mkono. Tumeambiwa tobacco ni zinaa, si ndio? Kuitumia ni haram eh? Ni haram, pole. Alafu pombe, alafu kuna kitu inaitwa kuvape eh? Vijana eh? Kuna kitu huwa mnaweka kwa mdomo alafu moshi inatoka, sawa sawa. Tusitumie hiyo. Alafu kuna madawa ina aina tofauti, kuna kuber, kuna bangi, haikubaliki, itadhuru afya yako, your physical well-being eh? Na itadhuru ubongo yako, utapata kwamba shuleni hautakuwa unasoma vizuri, itadhuru mapafu pia. Alafu tena afya yako ya mbele haitakuwa mzuri, kwa sababu unaweza hata wacha shule ama ukataa hata kuja kusoma dini, si ni ukweli? Ukivuta bangi unaweza kuja kusoma dini kweli? Na hiyo chakula yenye tunasema ni junk ni vitu kama Chips, bajia, hautaki kukula nyumbani ugali na maseveve, unaenda unataka kukula chips. Sawa, hii umri yenu mnachagua sana vitu ya kukula. Kama nyumbani imepikwa ugali, imepikwa mboga ya matawi, imepikwa omena, hiyo ndio chakula mzuri unakula, ile inakubalika nyumbani. Sawa sawa. So hiyo ni mambo na physical health, ama hiyo mambo itachangia mwili wako. Physical activity, sleep, avoid harmful substances na mambo ile ya lishe. Sawa sawa. Tukienda mambo na afya ya pili ni sexual and reproductive health, eh? Sawa sawa. Wanasema kwamba hii umri unaelewa mwili wako vizuri, vizuri. Sawa sawa. Kuna mabadiliko ambayo itakuwa kwa mwili wako kama unakuwa, inaweza anza hata kuwa na miaka 9, miaka 10, 11, 12, 13. Sawa sawa. Kubali hiyo mabadiliko na usikuwe na aibu. Sawa sawa. Usiogope kukuja maybe siku ya Ijumaa kwa msikiti, kwa sababu maybe kuna mabadiliko ambayo umeona kwa mwili wako. Hiyo ni inafanyika kwa kila mtu. Ndevu imeanza kumea, sasa unaogopa, unajificha kwa nyumba. Ama kama msichana kuna mabadiliko umeona, unaona ni kama watu wataona. Sawa sawa. Bure unajistiri vizuri na unakuja mahali penye watu wako, ikuwe shule, ikuwe soko, ikuwe kwa mkutano, ikuwe kwa dini. Sawa sawa. Alafu kitu ya pili, mambo ya kushiriki ngono. Sawa sawa. Inafaa mpaka vile tumeeleza kwamba ile wakati utaoleka. Sawa sawa. Usianze kushiriki ngono mapema kwa sababu iko na madhara. Madhara ya kwanza, kuna magonjwa ya zinaa. Sawa sawa. Kuna HIV, kuna gonorrhea, kuna herpes, eh? Tumeambiwa eti unakojoa kama unalia ni kama umeona nini? Nyoka, si ndio? Na sasa si unajua kukojoa mtu akiwa amejifungia kwa choo, kama utapiga nduru tutashangaa ni nini mbaya, tutajua tu, si ndio? So mambo ya kuanza ngono mapema, tafadhali, hiyo itadhuru afya yako. Alafu kitu ya pili italeta ile unplanned pregnancy, eh? Mimba za mapema, sawa sawa. Na kwa wasichana kama umri yako ni mdogo, ukipata mimba na ujifungue, sawa sawa, mtoto huwa anararua hiyo njia yako ya uzazi, sawa sawa. So utapata kwamba unakuwa na shida ya fistula. Kwa wale wasichana wadogo wanapata mimba wakiwa wadogo, fistula inamaanisha kwamba njia ya mkojo inashikana na njia ya kinyesi, sawa sawa, inararuka. So utapata kwamba kinyesi inatokea kwa njia ya mkojo ama mkojo inatokea kwa njia ya kinyesi, sawa sawa, sababu njia yako ya uzazi bado ni ndogo, haijafika ile kiwango ya kuanza kutoa mtoto, na si mtoto ni mkubwa, so atakurarua. So tuchungane sana, tusianze hiyo vitu mapema. Ni nini? Ni zinaa, si ndio? Na si eti kwa wasichana peke yake, vijana wavulana, nyinyi ndio saa zingine huwa mnaanza hii maneno, si ni ukweli? Saa zingine hospitali huko analeta msichana wa miaka 15 na mvulana wa miaka 14 kwamba wamefanya zinaa, askari wamewaleta na wazazi, si ndio? Nani anataka aletwe huko? Na akiletwa nitakuja kama ni hapa, nitakuja niambie shehe kwamba kuna kitu imefanyika, sawa sawa, nitakusema. So utapata kwamba msichana anasema kijana ndiye alianza, sawa sawa, na unafungwa. Alafu kitu ya tatu, kwa wale ambao wamefika ile umri maybe ya kubalehe ama ya kunini, unaheshimu consent ama usilazimishe mtu ama mwenzako kwa mambo ya kufanya ngono, sawa sawa. Ikuwe msichana, usilazimishe kijana mfanye ngono, sawa sawa. Akisema hapana, kwamba hii tumefunzwa kwamba ni zinaa, si ndio? Unamheshimu, usimwambie hapana, we kuja hapa uvurute umsumbu. Si wavulana wanakuwa hivyo, anavuruta we huko kwa msitu huko, na wewe umekataa, yeye anakuwa amefanya makosa sana, haja kurespect consent yake, sawa sawa.
Alafu wavulana ama wasichana wenzetu, mtu atakuwa advice kwamba mimi wanafanya hivi, pia wewe jaribu, umwambie hapana. Na ukiambiwa hapana, usiendelee kuambia mwenzako kwamba hivi ndio inafaa tufanye kama ni mambo mabaya, sawa sawa. So tumesema kwamba elewa mwili yako, alafu mambo ya ngono usianze mapema mpaka kwa wakati ambayo unafaa, vile tumefunzwa na shehe. Alafu respect consent, eh? Mtu akisema hapana, usimlazimishe, sawa sawa. Kama unajaribu kupea mwenzako mawaidha mbaya na amekwambia hapana, mimi nimefunzwa hivi, kubaliana nayo. Alafu tena inafaa upreserve modesty, sawa sawa. Na nimeona hapa nilikuwa hata nimeandika avoid zina, eh? Una preserve your modesty, sawa sawa, usishiriki kwa hiyo zinaa, sawa sawa. So kama kuna mambo yote ambayo uko na shida na ama changamoto na kulingana na mambo maybe ya sexuality, ongea na daktari, unaweza ongea na baba yako ule ambayo maybe uko free naye, ama unaweza ongea na mwalimu wa dini, ama unaweza ongea na shehe, ama unaweza ongea na imam, ule mtu mwenye unamwamini na ako na maadili mzuri, sawa sawa. Alafu mambo na kutazama ama kuangalia, kwa sababu sometimes hii mambo ni kwa macho. Usikuwe mtu wa kutazama lower your gaze and guard your modesty, sawa sawa. Saa zingine hii vitu kwa simu, mtandao ya jamii, sawa sawa. Uko na simu, uko na wifi, eh? Si ndani ya simu kuna vitu mbaya kidogo sana, si ndio? Nani hapa anaangalianga hiyo vitu mbaya kwa simu, eh? Hajakuja. So mwambie ukutana na yeye kwamba ukiangalia hiyo vitu, hiyo ndio ina provoke your emotions, eh? Ndio uanze kukua na hiyo hisia mbaya, sawa sawa. So tumemaliza mambo ya sexual and reproductive health, tunaenda kwa mambo ya mental and emotional well-being, eh? Mambo ya kiakili, sawa sawa. Na imesumbua vijana sana na pia watu wakubwa na pia wazee saa hii, mambo ya afya ya kiakili, sawa sawa. Tunasikia wanasema kwamba kitu yote ambayo unasikia kwa moyo na unaona inakutatiza, talk about your feelings, talk about your feelings, eh? Usipoongea juu vile unahisi ama kuna kitu inakusumbua kwa kichwa, itakudhuru akili, sawa sawa sawa. Kwa wasichana hapa hivi, si ndio? Kama kuna kijana anakuambianga vitu ile yenye sio mzuri, sawa sawa, anakusumbua kila siku, anakuambia kuja kwetu leo jioni, fanya nini nini, ongea na mama yako, si ni ukweli? Na pia kama kuna mvulana hapa, msichana anakuambia kwamba kuja tufanye hivi na hivi na hivi, ongea, sawa sawa, isikusumbua akili, kwa sababu ni kitu mbaya. Mazingira saa zingine ya nyumbani, maybe shuleni kuna mwalimu akupendi, anakuchukia, anakuchapa, usinyamaze, ama maybe anataka kukudhulumu kingono, si ndio? Ama kuna vile tu anakuchukia tu anakuharass, eh? Usinyamaze, utoe maybe maisha yako ama uache shule, inatakana uongee, sawa sawa. Alafu kitu ya pili, know your stress signs, eh? Dalili za stress, eh? Saa zingine dalili za stress, mtu anakuwa na hasira, kitu kidogo tu amekasirika, sawa sawa, ameongea mbaya, mzazi anamwambia tu enda uchote maji, unapata kwamba amekasirika, amepiga maybe ukuta teke, eh? Ametoa maneno mabaya, eh? Ameclick kama ni wasichana, si ni ukweli? Alafu kuna watu wengine wakikuwa na stress huwa wanajificha mahali kama hapa, saa hawezi kuja, utapata kwamba alikuwa anakuja mosque lakini amepotea. Tufuatilie wenzetu. So hizo una withdraw ama unapotea kwa nyumba, unakaa tu kwa bedroom unalala. Alafu tena mambo na usingizi sometimes inaweza kuja ikuwe mingi sana ama ikuwe kidogo, usiku haulali. Sawa sawa. Mtu akipita nje saa 9 usiku unasikia juu uko na mawazo. So ukikuwa na madalili kama hizo na kuna kitu inakusumbua, eh? Sawa sawa, Ongea, ongea na nimewaambia mahali unaweza pata mwalimu wa dini, shehe, imam, shule, daktari, ni watoto, mamako mzazi ama hata nyanyako, si ndio? Lakini ukienda kwa boyfriend sio ni mbaya kwenda kupata mawaidha huko, si ndio? Huko utapata mawaidha mbaya, sawa? Aya, alafu positive image inasaidia mambo na akili. We vile umeumbwa sawa sawa, uko tu sawa vile uko. Watu wako tofauti tofauti, huyu ako tofauti na huyu, mimi niko tofauti na huyu mwenzangu, hapa shehe ako tofauti na huyu, sawa sawa. So kwa hii umri yenu, saa zingine watu wanajaribu kujiuliza eti kwa nini mimi sina ndevu, si ndio? Na wengine wako nayo, eti kwa mimi macho ya huyu inakaa hivi na hivi na hivi. Usianze kujilinganisha, ama maybe huyu ako na viatu babaka amemnunulia na mimi sina, natembea kwa miguu, si ni ukweli? Positive image, accept your image, usijilinganishe na mtu mwingine. And then ya mwisho, kutengeneza akili yako, pray regularly, read Quran and make dua. Sawa sawa. Si hizo vitu zinatengeneza akili yako, inafanya kwamba wewe unakuwa na uhusiano mzuri na muumba wako, si ndio? Kama wa uombi, si ndio? Na usomi Quran, utapata mwelekezo wapi? Hakuna, si ndio? Ama utakuwa unasoma nini? Utakuwa unasoma hiyo vitu mbaya ya simu, hiyo itakuelekeza? Ama Diamond atakufunza eh? Ama na Mwenge eh? Kwa matanga dance huko kuna mafunzo haya. Tukiendelea tunaendelea vizuri. Kuna mambo na safety, afya yako pia kitu ina affect inaweza kuwa safety, sawa sawa. Na safety ya kwanza ni road safety. Ukikuwa kwa barabara, kama unaendesha uko kwa pikipiki unavaa helmet eh? Kama uko kwa gari weka seat belt, usibebwe na mtu ule mwenye amekunywa pombe amelewa, ama wale vijana. Kuna vijana hapa wanaendesha pikipiki mbio sana. Nimeona kuna mmoja lakini siwezi sema. Sawa sawa. Hiyo una compromise ya safety na safety ya wenzako. Unaweza kuwa umebeba mwenzako hapa na umwangushe, si ndio? Sio ita affect afya yako kama youth eh? Na itaharibu maisha yako kuwa mdogo. And then digital safety, eh? Digital safety. Protect your privacy online eh? Ukiingia kwa simu usitume picha zako zile mbaya, si ndio? Ile umetoka kwa bafu unatuma picha zako zikiwa ukiwa kama hujavaa nguo. Sawa sawa. Na kama vile mnafunzwa kujistiri, si ndio? Usiende huko nyumbani mahali penye hakuna mtu anakuona na unatoa hijab eh? Si ndio? Alafu unapiga picha alafu una share, si ndio? Hiyo unafanya makosa, sawa sawa. Usishare explicit image, don't share explicit images eh? Inaitwa haram content eh? In this context eh? Sawa sawa, kwa simu digital safety. Na for your information eh, waajiri wanaangalia sana vitu una post, wanaweza angalia page yako ya WhatsApp eh? Sawa sawa. Wakiona vitu mbaya mbaya wanasema kwamba wewe ni mtu amepost bangi, amepost ana dance videos mbaya mbaya, si ndio? Kwa TikTok ataona, atasema huyu atakuwa mfanyikazi mzuri, si ni ukweli? Sisi tukitaka huko kuchukua huko kazi, si tunaweza angalia pia, sema kwa huyu msichana anaekanga vitu mbaya sana TikTok, sema huyu atakuja kufanya TikTok tu hapa kwa hospitali, si ndio? So uchunge. Alafu violence protection, walk away from fights eh? Kama kuna mahali watu wanapigana, hiyo ni your safety, sawa sawa, hiyo ni health eh? Ukigongwa hapo, si utakuja huko kujazie P3 na utakuwa umepoteza masikio ama mapua, si ndio? Mafunzo ya leo utakosa, si ni ukweli? Kama ni msichana mtakuwa mmegwaruzana, nyewe mnagwaruzananga, mtakuwa mmegwaruza eh, itakuharibu. Alafu kama kuna conflict ama mko na ubaya, mmegombana shuleni, kwa ofisi, kama ni hapa mnajua mtasema kwa nani. Kama ni nyumbani, wazazi wajue itatuliwe sawa sawa. And then wanasema aje, kuna quote eh? The strong person is the one who controls their anger. Si ni ukweli eh? Ushaisikia hiyo? The strong person is the one who controls their anger. Nani ashaisikia hiyo quote eh? Iko kwa Quran.
Kwa hadithi, eh? Na mbona watu wamenyamaza tu, eh? So hiyo inakupea safety. Ukijua kucontrol your anger, sawa sawa, inakufanya unakuwa safe. Okay, although naonanga mko disciplined, eh? Sijaonako mtu yeyote hapa anakujanga na kisirani ama anakula hiyo vitu mbaya mbaya analeta huko hospitali wamekatana mapanga. Hiyo naye mtajipigia makofi tu kwa moyo, sawa sawa. Muendelee tu hivyo, sawa sawa. Mko na discipline. And then tukimalizia kuna safety part of your health, eh? Hii vitu yote iko ina fall kwa health, eh? Tumesema kwamba akili, mwili, mambo yako ya spirituality, spiritual being, eh? Hii ni points to pray your soul on time. Hautakuwa unakuja huko na mapressure. Sawa sawa. Itakuwa inakutengeneza akili. Read and reflect on Quran. Give in charity, even a smile is sadaka, si ndio? Remember Allah in all you do. Make your health choices acts of worship. Si ni ukweli? Kama unajiachilia, unaenda unakula, unakuwa mkubwa zaidi. Sasa unakula ile chakula yenye haikubaliki na dini, si ni ukweli? Kama pombe na mnajua pia hizo zingine zingine. Remember your body, mind, soul are trust from Allah. Caring for them is part of worship, si ndio? So si unaona vile dini inashikana na mambo ya health, eh? So si disregard, eh? And then personal responsibility, eh? Hygiene habits, bathe daily, eh? Oga kila siku. Kama hakuna maji kwa boma, unakubaliwa kuoga kwa bahari. Brush teeth twice a day. Sawa sawa. Osha mikono kila mara. Sawa sawa. Usiogope maji. Usiende kwa bafu wewe ndio unafanya tu hivi ukifanya hivi. Eh? And then regular checkups, eh? Kuja kama chanjo hizi zikiwa kama inakubalika upewe chanjo unapewa, iwe inasaidia. Sawa sawa. Chanjo za COVID, iko za HPV. Nani amepewa hapa chanjo ya HPV? Eh? Inua mkono usiogope. Inua mkono. Hiyo HPV inazuia nini? Eh? Ulipewa na hata hujui. Chekiwa macho, unachekiwa mambo na meno na tena afya yako tu. Kama kuna shida yote usichelewe. Sawa sawa, unakuja hospitali, sawa? Usiogope hospitali ni mambo, kuna confidentiality, hatuwezi sema kwamba iko hivi na hivyo. Kuja hospitali hudumie, usiumie in silence, sawa sawa. And then be informed, learn how health decisions today affect your future. Because ukifanya makosa leo itadhuru maisha yako ya kesho, sawa sawa. So hapo ndio ningefikia mwisho wangu, na kama maybe kuna mtu angekuwa na swali moja hivi angeuliza ama mbili hivi. Yes.
Mimi nina swali.
Yes.
Concerning health issues, kuna this emerging issue ambayo iko amongst the youth, more so wale ambao tuko high institutions au wengine wanaweza kuwa wamekosa kujua labda nini. Na that issue nini it concerns matters of masturbation ama kwa Kiswahili sijui ndio kujichua ama punyeto ya. And nowadays vijana wamebadilisha wanaita sijui kunyonga ama vipi. That's how they call it. So this issue nitauliza, although labda some of us might be victims of it, na hatutaki kusema kwa sababu hata si kila mtu anajua ambacho iko moyoni mwake. Lazima tuambia bali insanu ala nafsihi basira ama kila mtu anajua chenye kiko moyo wake.
So ulikuwa unataka nijibu kuhusiana na hiyo?
So mimi nauliza, nataka niko na swali mara mbili. Swali lingine Sheikh atanijibu. Swali la kwanza ni concerning the health, si ndio? How does it affect health? And another thing is that what can you make, for example, if you are a victim of it, which steps would you take so that you can prevent it? Ndio. Alafu Sheikh atanijibu swali, is it part of zina? Na kama haiko katika miongoni mwa zina, ina fall under what? Hiyo ndio swali yangu.
Shukran. Thank you.
Asante sana. Wacha nikujibu kwa wale wote Wenye mko hapa, sawa sawa, na mmepata hii mafunzo. Amesema kwamba mambo ya masturbation inafanyika kwa wasichana na pia kwa wavulana, ambapo unashika sehemu za siri ukitaka kwamba kustimulate, maybe ufikirie, maybe uko na mawazo mbaya, upate satisfaction. So kama unafuatilia mafunzo tangu tuanza asubuhi, sawa sawa, hauwezi fikia kwa hiyo kiwango ya kufanya hiyo, si ni ukweli? Kwa sababu kuna vitu ambayo ina trigger vitu kama hizo, kama kuangalia images mbaya kwa simu, si ndio? Ama kuambiwa, nilikuwa nasema saa zile mtu asipo consent ama mtu akikwambia kitu na ukatae, heshimu huyu mtu. Kama mtu hajakuambia, hajakufunza hizo vitu hauwezi fanya, si ndio ukweli? And then kama mavazi, kama unajisitiri vizuri na huendi mahali maybe pa burudani, mahali penye watu wanakunywa pombe, wanacheza kama maybe wako uchi, unaona, hauwezi kuwa na hiyo mawazo. Tumesema kwamba unakuwa busy, unafanya kazi nyumbani, hauwezi kuwa na wakati wa kufikiria ya mambo ya kufanya, kwa sababu pia iko na madhara yake ya kiafya, na hata shehe atakwambia bado hii ni zinaa, sio maybe kitu mzuri, sawa sawa, na atakujibu so sio kitu mzuri. So kitu utafanya kuachana na hiyo, unakuwa busy, focus, fanya masomo yako kama uko university yenye imekupeleka huko, usiangalie pornography, sawa sawa. Alafu kando na hiyo, tulikuwa tu saa zile tumesema mambo ya kukula, usitumie madawa. Ukitumia madawa ndio akili inaenda kwa hiyo vitu, sawa sawa. Alafu mambo na spirituality, kama unaenda tu kwa mambo ya dini vizuri vizuri, hakuna saa utafikia hiyo kiwango, sababu iko na madhara mingi sana. Ukifanya fanya saa hiyo una stimulate your private organs. By the time unafika ile umri sasa uko na familia yako, utakuwa sasa hata kunini, kutimiza kazi yako sasa utakuwa umefanya sana, sawa sawa, si ni ukweli? Utakuwa umeisha. Ndio saa zile hata shehe alikuwa anasema, so usikuwe tempted kustimulate any part of your body is not healthy, it's not spiritually acceptable. It's something which is bad. Thank you. Swali lingine ya mwisho? Yes, haraka haraka.
Mimi swali yangu ni kuna high school, especially boarding, ama kama ni boys boarding ama girls boarding, kuna wapishi wanakujanga wanaweka ndani ya food kama githeri mafuta ya taa. Alafu inaaminika hiyo mafuta ya taa kuna venye wanakuwa na tamaa kuzini, eti inaloa. Sasa mimi nilikuwa nataka tu kujua hiyo mafuta ya taa effect zake positive.
Haina mafuta taa kisayansi haiwezi zuia wewe kukuwa na kuzini, sawa sawa, hata ukunywe lita 5. Sasa kama wewe ni mtu haufuati mafunzo, sawa sawa, na una heshima, sawa sawa, na una watch hizo vitu yako mbaya, hata kama baada ya kukula hiyo mafuta taa utafanya vitendo mbaya. So ile kitu yenye shule inafaa ifanye ni tunakuwa na forums kama hizi, watu wanafunzwa, wanapata mafunzo kwamba mbona usifanye hii, kwa nini ni mbaya, ni mbaya, sawa sawa. So akili yako kwanza inafaa ikuwe sawa, usifikirie vitu mbaya. Shuleni umeenda kusoma, sawa sawa. Watu wa shule ingine maybe girls wakikuja wamekuja kutangamana maybe kusoma na nyinyi ama sports, usianze kufikiria vitu ya watu wakubwa kabla hujafika huko, sawa sawa. Nyinyi bado ni saa hii mambo yenu ni kusoma, kushiriki mambo ya dini, kusaidia wazazi. Hamjafika kiwango ya kukua bwana ama bibi. Hiyo maneno itakuja huko mbele, itakuja huko mbele kwa wakati mzuri na utaratibu mzuri, sawa sawa. So hiyo mafuta hakuna kitu inasaidia. Haya.
Nadhani daktari, inasaidia ni ndio usikule sana.
Ehe. Bas. Amesema ukweli, amesema ukweli. Sasa hiyo mafuta inasaidia msikule chakula, sawa sawa, sio hiyo mambo ingine. Asante sana, shukrani.
Haya, tutulie, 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 tutulie. Watu wa media bwana, wakati mwingine mimi nakuanga na jokes jokes hapo, msije mkarekodi jokes zangu tafadhali, mchunge sana. Unajua eti hawa watu wanaongea na Sheikh Mwalimu Sadati lugha nyingine ya kali kali huko, ukisikia unashangaa. Wanaitana siku karibu, mimi niko kati yao tu, ati Punyeto, Punyeto amekuwa huko Punyeto. Mimi nashinda Punyeto ni nani huyo? Mimi nafikiria kijana mwenzao sijui alifanya nini huyo. Unajua Punyeto alikuwa, Punyeto alikuwa. Sasa si hiyo kikao Punyeto ni nani? Siku ingine nilisikia, niliona video ingine anasema, "We Shamtoi, we Shamtoi, Asmani amekuja na Punyeto, anataka ghetto." Sasa hii ni vitu gani tena? Hii ni vitu gani? Hii ni vitu gani? Mimi nimeshindwa kuelewa. Ati huyu Shamtoi anaambiwa Asmani amekuja na nini? Punyeto. Na anataka nini? Ati ghetto. Hakuna kitu mimi kando na hizo majina ya Osmani na Shamtoi sijashika kitu kingine. Ghetto ni nini? Nyumba. Sasa juzi nimekutana na jamaa mmoja aliishi Nairobi, alafu akakuja huku bodaboda na anachochea maji. Anaambia, "Kiongozi, ghetto kuna maji?" Mimi naambia gate imefunguliwa. Gate imefunguliwa. Mimi nafikiria ananiuliza gate iko wazi, mimi nafikiria. Ananiambia ati ghetto iko nani, ghetto iko maji? Naambia mlango imefunguliwa. Kumbe ghetto ni nyumba. Sasa kuanzia siku hii mambo ya, hata nimesikia Punyeto, Punyeto. Kumbe Punyeto ni hawa wakana kweli. Ni wana Punyeto, kumbe ni msichana. Mimi sijui, kumbe wa vijana hawa wanaongea karibu yangu, na mimi najua Punyeto ni kijana mwenzao ambao walikuwa nayo, nani, walikuwa wamefanya mambo yao huko. Kumbe wanazungumzia mambo ya wasichana karibu na mimi, mimi sijashikanisha, na kumbe ningewafukuza kitambo, kumbe kitambo. Kwa hivyo hii maneno ni ngumu, hii maneno ni ngumu. Na nashukuru daktari, alitufundisha kitu ya maana sana. Na nilikuwa nafikiria sana daktari, kama sio Muislamu, ataunganisha namna gani hii maneno ya Kiislamu na maneno hii ya kiafya. Lakini ukiangalia yale ripoti aliyokuja nayo yote, ilikuwa ni ya Kiislamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe hidayah. Allah muongoze. Allah mjalie awe mwenye kuwa na hidayah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii da'wa ambayo leo tumefanya iwe ni sababu ya kupata nuru ya Uislamu. Ni daktari mzuri sana ambaye ya kwamba kweli tutatembea na yeye. Akubali tu, inshallah, hizi tukikuita nani, invitation tukikupatia, utukubalie. Ni kung'ang'ana tu hivi hivi vile unavyoona. Asante sana. Ndugu zangu, mfaidike kwa yale ambayo mlioambiwa. Kweli ni nani ambaye aliwahi onja, aniambie, chakula analokula kwa shule ikanusa mafuta? Hebu niambie ni nani? Inua mkono. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Kumbe mnaumia huko. Kumbe mnaumia huko. Mpaka mwalimu mwenyewe ameinua mkono. Basi, kweli, karibu nimshuku kijana yangu, karibu nimshuku kijana yangu Abdulsamad, lakini wamekuokoa. Allah amekunusuru. Nilikuwa nafikiria vile umekataa shule ya huko Jonoso ukakuja Bujwanga, kumbe walikuwa wanakutesa huko. Kweli mafuta iko huko. Siku ingine naenda kuitisha shule, nianze kukula chakula, na nikiona iko na mafuta taa, naanza kampeni ya watu mambo ya nani ya mafuta. Kweli Sheikh, nimekubaliana na 100% Mwalimu Sadati kwamba chakula ambayo hali yake si mzuri, huwezi kula mara za hivyo, unakula kidogo kwa ajili ya kufanya nini? Kumaliza njaa, si ndio? Asante sana mwalimu, jazakumullahu khairan. Kwa hivyo, nawaomba, tunaendelea vizuri, si ndio? Tunaendelea vizuri. Jazakumullahu khairan. Sasa, nyinyi mmeambiwa nyinyi ni wanafunzi wengi wenu, si ndio? Kuna wale walimaliza shule, si ndio? Sasa tunataka tujue elimu katika Uislamu na katika shule ina faida gani? Mtu kuwa na elimu anakuwa na maana gani katika jamii? Elimu kwanza siku zote husaidia nini? Daktari ametufundisha about afya. That's about education? Si ndio? Nilisema nitatoa moja moja kizungu yangu. Sitatoa kizungu yote. Sawa sawa, mnielewe hapo. Unajua huyu bwana ananiangalia sana na anatamani kizungu. Mwaeleze hotuba zangu asikize nikiwa na hasira kwa hotuba. Hapo tu. Nikiwa na hotuba na alafu niwe siku hiyo niko na hasira. Allahu Akbar. Ili wale hawakwenda shule wasinielewe nawabombanisha wao, naongea kizungu. Sawa sawa. Asanteni sana. Namkaribisha Mwalimu Sadat ambaye ya kwamba ni mwalimu ambaye ni anafundisha mwalimu, anafundisha shule ya mbali, atatueleza, lakini anafundisha shule za sekondari na ni shekhe, anahutubu. Ajabu ya kwamba anatokanga class tena, kuna msikiti kigeni ambaye imejengwa huko na anahutubu, anamaliza khutba, anachukua chaki, anarudi kwa class. Si hiyo ndio kitu, ndio sababu muko hapa, ndio sababu tunasoma, mnasoma madarasa, mnaenda shule ili mtu apatikane ni daktari, ni khatibu, ni daktari, ni mwalimu, ni daktari, ni daktari na askari hawezi kutana. Daktari na askari hawezi kutana, lakini mtu anaweza kuwa mwalimu tena anaweza kuwa daktari. Mtu anaweza kuwa askari na tena anaweza kuwa mwalimu. Nadanganya? Eh. Jazakumullahu khairan. Kwa hivyo Sheikh Sadati Mansuri ni kijana wa wapi? Kijana wa wapi? Hapa hapa. Hapo ingawa ni mtu amepotelea huko si nani Busia na maeneo mengine amepotea potea, lakini huwa anarudi. Kwa hivyo karibu sana Sheikh Sadati, utuambie elimu inamsaidia nini mtu na ni nini elimu? Karibu Sheikh wangu.
Afwan, kuna swali kwa kijana la pili kwa Sheikh hakujibiwa.
Na daktari Unajua huyu bwana kuna masail ambayo ya kidini sijui alisomea wapi, tumuulize, lakini amejibu kilingana na kisheria, isipokuwa tu ni about of zina, ndio kitu watu wanataka kusikia. Waria, wacha hii kitu, waria, wacha hii kitu. Unaona vile nimejisahau. Waria ni wewe, waria usifikirie ni jina la mtu, waria ni we like Omera ama ewe. Tafadhali wacha hiyo kitu, nataka kujua kama ni zina ama si zina. Nikuulize zina, wale ambao wanajua hii kitu, unapofanya fikra yako inakujanga na nini? Kama unajua ama unajua, acheni. So Sheikh, sijui vile utajibu kwa sababu umetegwa, umetegwa, wanataka kujua ni a part of zina.
Naam, hicho kitu kinaitwa istimnai, kujichua. Huko kujichua, kama tu vile Sheikh Abdulaziz alivyoeleza, ni kitu ambacho kinaletwa na matamanio ya mtu kuwa na yale matamanio ya zina. Kwa hivyo kina fall under zinaa, kwa sababu ukimtizama msichana kwa kumtamani, uko kutizama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema umeshaandikiwa zinaa. Sasa naye itakuwaje kujikamua? Si lazima pia utaandikiwa? Yeah, ina fall under zinaa. Imeeleweka? Haya.
Hey. Tusome suratul Maarij. Sawa? Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah anasema nini baada ya hapo? Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Hiyo aya inamaliza kila kitu. Mtu yoyote ambaye anatafuta na anamaliza matamanio yake basi na kuwa na halali wake, basi hiyo ingine sitasema kwa sababu haipatikani saa hizi. Sawa, kuna wengine saa hizi ambayo wakati wa sahaba ilikuwa wakisaidia hakuna. Sawa, Allah anasema atakayetafuta tofauti na hii ambayo tumesema saa hizi, faulaika humul, hao wamevuka mipaka, hao wamekosa chochote ambayo inakuweka kwa dhambi, inakuweka kwa makosa, hiyo tayari ni mbaya, na kitu kibaya hukufikisha mahali mbaya. Wewe hata kama sio zinaa, kama haitafikia ile thawabu ya zinaa, yani dhambi ya zinaa, ile dhambi ya zinaa kama haitafikia, Lakini jiulize, daktari amesema, shekhe amesema, yote kuna mahala itafika utaangalia vitu kwa macho. Bwana, tunawaambia vitu tunajua. Bwana.